Fortune Sacco FC waliandikisha ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Gucha Stars kwenye mechi ya ligi ya NSL. Hayo yakijiri, 3K FC waliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Mwatate. Vihiga United wakaibwaga Luanda Villa kwa bao 1-0, nao Equity wakaicharaza Migori Youth bao 1-0.
Playing Migori Youth was a hard game because they're the current league leaders. So it was going to be very difficult for us. It was a game of two halves. We dominated and scored two goals in the first half. They came back really strongly in the second half and were able to score two goals. We won 3-2, but we have to go back to our training sessions because we conceded two goals from set pieces, from corners.
Tulikuwa tumeapproach vi different na win juu tulienda away tukadraw na tulipata point moja yenye iko enough, tulikuwa nataka tatu. So hii wiki ilikuwa imekam, ilikuwa tumetrainia hii game.
Imekuwa poa. First half ndo hatukumakinika vizuri, ama jamaa wakatuwahi zile za haraka. Tunakubali makosa, hiyo ni makosa tumefanya, tuna apologize kwa coach, lakini tunasema hii hatuwezi sema ni kwa makosa yetu, lakini ilikuwa mpango ya Mungu. Hatujai lose game yote tangu tuanze ligi, lakini hii ndio ya kwanza.